Karibu Tuzo Online.
Kwanza Simba tuko vizuri. Leo ukizungumzia Simba, yani ushazungumzia Tanzania. Simba kiafrika soka. Juzi tu hapa shatoka kwa pili. Simba ya sita. Yanga 389. Atanifunga kwa lipi? Kuna forward gani pale Yanga wa kumfunga Manula?
Anasema Mayele.
Kaka sikucheki, bali na tabasamu. Hapo pili nawaonea huruma. Sababu huyo Mayele kana magoli matatu. Kacheza mechi nyingi. Kagere kana magoli 4. Kacheza mechi chache. Kuna goli moja ile ambalo kafunga Kagere siku na Namungo. Goli bora Tanzania duniani. Forward yoyote pale na hawezi kupeleka kichwa, anapeleka mguu. Lakini Kagere leo lazima takafunga tena mzee wa kufinya jicho.
Unawaambia nini sasa Yanga kuelekea kwenye mchezo?
Mimi naambia Yanga popote waliko leo ifikapo saa 9 mashabiki wote wa Yanga wawe chakula mapema, kwa sababu bila kula kwa mpira ambayo leo itachezwa kesho, kila nyumba ya shabiki wa Yanga utakuta msiba.
Wao wana muda gani hawajatufunga ligi kuu?
Ni muda mrefu kidogo kwenye ligi hawajafungwa kwa.
Sasa hilo nao walikumbuki, ila walikumbuki. Kuna muda yaani ni kwamba leo ndo wanakumbuka historia.
Wanasema hasira sasa ndio wanaingia nazo.
Kipindi cha Puji walipigwa mara mbili, hao hawakumbuki. Wanasemaje hawafungwi mara mbili?
Kwa hiyo unawaambiaje sasa kuelekea kwenye mchezo?
Wakae vizuri na wajiandae kisaikolojia, kwa sababu tunaamini kabisa leo kama tutapata dhambi watazimia zimia sana uwanjani.
Mara mwisho mmewafunga 1-0, pengine leo tutarajie goli ngapi?
Leo hatuwezi kusema idadi ya magoli kutokana na nini? Hatuwezi kusema idadi ya magoli kutokana na kwamba inaweza ikatokea mabadiliko kwa tsunami. Kwa hiyo sisi tunawapiga.
Wanakufa mbili hawa.
Umeona maneno yake?
Wanakufa mbili hawa.
Kasema tunakufa mbili, basi inawezekana yeye akafa zaidi ya mbili.
Na wanakufa mbili hawa. Wanakufa mbili moja.
Maana ndo anajitajia.
Hawana cha kuongea cha zaidi, fresh fresh tu.
Wanakula kaka, mambo vipi? Wewe unasemaje?
Mimi napiga mbili hawa.
Eh?
2-1 leo.
Mbili. Yanga hii ya Aucho.
2-1. Hiyo hiyo unayojua wewe. Anakufa 2-1 yani.
Mbona unajiamini sana?
Na kikosi kizuri mjomba, na timu nzuri mjomba, na uongozi mzuri mjomba, na kila kitu mimi cha kufanya mpaka nijiamini mjomba. Ngoja nikuulize kitu kimoja mjomba. Kuna kitu gani ambacho wewe unahisi kwamba kinanifanya mpaka mimi nisijiamini kwamba jamani napiga mbili?
Kwa sababu hujawafunga muda mrefu.
Hilo sio tatizo mjomba. Ule ni mpira tu mjomba. Mpira unampiga kwanza mjomba, sasa kuongea sana leo 2-1 tu mjomba. Sina mbili.
2-1.